Ya mambo haya ya kujifunika funika. Nikija geto kwako basi nijifiche fiche. Nachoogopa kitu gani? Kwa nini nisije nafasi mimi jamani? Eh? Mimi namuogopa nani? Tuweke mambo hadharani. Kama mkorofi Tabu ameshajua kila kitu. Na yeye hana shida na wewe. Sasa hebu niambie, yale maneno ya Tabu aliyokuambia kuhusu ndoa yetu mimi na wewe, unayashukuliaje?
Wewe ulitaka nilichukuliaje ikiwa mtu kaja kwa shari kama vile?
Tabu ni mkorofi.
Zumbe, simu yako inaita sana ndugu yangu. Naomba upokee, inawezekana zikawa dili hizi ukakosa hela kaka.
Achana na mambo ya simu, unaomba mambo ya hela hela. Simu ya nini? Mimi nataka kujua nani aliyetuma hizo picha. Wewe unaomba mambo ya hela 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 simu. Vipi bwana Ibu bwana? Ah.
Sasa mimi nitamjuaje ndugu yangu ikiwa sikuwepo eneo la tukio? Eh? Mimi nitajuaje? Mimi mwenyewe nataka maelezo kutoka kwako Zumbe. Au kwa pamoja tushirikiane kujua hizi picha zimetoka wapi kabla mambo hayajaharibika.
Ibu, wewe ndo unajua michongo yangu yote. Yaani wewe unajua Zumbe kaingia wapi, kaloa wapi, kaanikwa wapi. Sasa maana wewe ndio tukomenzunguka umeenda kunichoma. Nakwambia Ibu, uniambie hiyo issue imekuwaje. La sivyo tutagombana.
Ndugu yangu, mimi siwezi kufanya ujinga huo kabisa. Na siwezi kuthubutu kufanya huo ujinga hata always na kutetea wewe. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Tushirikiane kwa pamoja mapema kujua hizi picha zimetoka wapi kabla Oswadi hajatumiwa picha hizi.
Mashallah. Ah, jamani nyie. Ah! Jamani, mwali umependeza. Eh? Jamani, mashallah. Mashallah. Ah! Nyie jamani, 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 jamani. Eh!
Si niliwaambia lakini mbona ni chombo hicho.
Ha! Sasa hapa mjadala tumeshaufunga, yani tumeshaumaliza. Umeona hiyo nguo uloivaa binti? Ndio hiyo sasa unatakiwa uivae katika kuitangaza hii vita.
Wewe ulitaka nilichukuliaje ikiwa mtu kaja kwa shari kama vile?
Tabu ni mkorofi. Kwa hiyo wewe kubali anachotaka Tabu kukifanya. Mbona swala dogo hilo?
Unasemaje mama Tabu?
Epusha shari uje unioe tu, kwa sababu Tabu mpaka anakukubali wewe uwe baba yake. Jamani, aisee, kwa kweli una bahati kubwa.
Hilo haliwezekani mama Tabu. Mbona ni jambo gumu sana hilo.
Kwa hiyo kumbe wewe unanichezea, si ndio eh? Yaani mimi mama Tabu nahangaika na mangano kutafuta pesa nikupe wewe ili utimize ndoto zako za kuwa mwanamuziki mkubwa. Kumbe wewe huna malengo na mimi.
Basi mama Tabu, tulie kwanza tuongee. Tulie tuongee Aisha basi mwanamke wangu.
Haya, ndoa lini?
Unaona sasa? Haya, kwa mfano huyu bwana ndo kapata hizo picha. Haya, na yule bwana ulimsikia maneno yake kwa dhati. Alisema kwamba atakayemkamata atamua kiwiliwili, shingo, macho. Sasa mimi macho yangu nitakuwa nayo kweli tena? Eh? Akaenda mbali yule bwana akasema kwamba atakayemkamata atamfanya vibaya. Haya, mtu mzima mimi maana nimejitunza utotoni mpaka ukubwani, si ndio nitafanya vibaya? Macho kila kitu nimepoteza.
Mimi imani yangu Zumbe inanituma kabisa. Mtumaji wa hizi picha kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Na kama angekuwa hataki kitu kutoka kwako, basi angemtumia Oswadi moja kwa moja. Au inawezekana kwamba amfahamu kabisa huyo Oswadi.
Sasa tunafanyaje? Unajua kama unakuja kuja sasa.
Mimi ninachokiona hapa inatakiwa tumpeleleze ule kidogo mambo pale nyumbani. Sawa, ili tujue siku ya tukio alikuwepo nani na nani, ili atupe picha.
Ehe. Sasa hapo hapo na yeyote atakayemtaja huyo maana ndio tunadili naye. Maana huyo ndio atakuwa anajua faili zima ikoje. Sasa cha kufanya, nenda haraka kashughulikie hilo swala, afu utanipiga simu. Kwa sababu mimi mambo si akanitokea hapa nikapoteza viungo vangu. Haraka Saibu. Kimbia tena sasa.
Sasa sikilizeni. Mtoto akitia guu hapa kutoka shule inabidi tumwandae awe muigizaji. Na igizo lenyewe sasa litachezwa usiku huu huu wa leo. Upo?
Umeeleweka jambazi kuu. Tena tunavyokujua huna mbambamba.
Ila.
Nyie, yani mnakaza kunichezesha tu kama Joyce oo. Sasa kwa hiyo hapa sasa ndio mshalizika na hii nguo kabisa.
Aswa.
Hapo tumemaliza. Kaivue hiyo nguo mida ya jioni ndo uivae kwenye vita yetu ile.
Poa.
Oh, kama mapenzi ndo yana.
Haya bibi wewe. Umeomba kuja kuzungumza na mimi, lakini toka umefika naona upo kimya. Haya, shida iko wapi?
Yaani hata sijui nianzie wapi.
Adela, mimi ndo dada yako. Sasa kama utaogopa kuniambia ukweli mimi, utamwambia nani mambo yako mdogo wangu? Alafu wewe wala usitafute pa kuanzia. Wewe anzia popote, mimi nitakuelewa. Au una ujauzito mdogo wangu eti? Sasa shida nini kwani?
Mapenzi dada. Nimepata ugonjwa wa kizunguzungu cha mapenzi.
Ugonjwa wa kizunguzungu cha mapenzi ndio ugonjwa gani huo? Maana toka nimezaliwa mpaka hapa nimekuwa si hujui huo ugonjwa wa kizunguzungu cha mapenzi. Haya, hebu niambie mwenzangu, unaitwa ugonjwa gani huo tena?
Nimegundua simpendi Oswald.
Yesu wangu, we mtoto wewe. Unasemaje? Mwanaume ambaye ameshakulipia kila kitu, leo hii unasema umpendi? Haya, unampenda nani mwenzangu?
Wow. Mambo si ndio hayo sasa. Mtu bodi unalo unalificha ficha tu. Hebu. Ai. Ah, salala.
Nawaambieni hivi, yani mpaka dakika hii hapa ninavyoongea, kesi ishakuwa ngumu, yani nganganga. Yani muda si mrefu hapa mwendesha mashtaka anakuwa mtuhumiwa, mtuhumiwa anakuwa mzee wa baraza. Wewe uogopi?
Haya, ulikwenda wapi?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Halafu wewe mtoto umetoka hapa nyumbani, umeacha ama vyombo hivi, umeenda kuzurura. Eh? Hivi unaniuliza hivyo? Kwa hiyo unanimudu sana au unaniweza?
Sikatai wewe ni mama yangu, lakini sina nachojivunia kutoka kwako zaidi ya kuniharibu kitabia na matendo yako.
Mimi tena nimekuharibu wewe Tabu. Wewe aliyokuharibu hayo makundi yako ya kipuuzi. Mimi tena hapo unanisingiziaje? Nimeingiaje hapo? Niache kidogo.
Ungekuwa na tabia njema ningelisi kutoka kwako, lakini umekuwa na tabia za ovyo, ndio maana nimelisi pia. Hivi mama, wewe ukijiangalia ni wa kutembea na mula, mtoto ambaye ungeweza hata kumzaa?
So siri mna mambo nyie. Jamani, kwa hiyo mimi hapa ndio tayari nishapendeza. Lakini pia kumbukeni jamani, tayari mimi nishakuwa mzazi. Haya mambo nishayaacha mimi.
Kuzaa ndo nini shoga yangu? Aliyekwambia kuzaa ndo unakuwa kama kobe ndo nani? Eh? Unazaa unakuwa kama kobe. Mwili na nyumba vyote vinaungana. Unatakiwa uliachie bodi hilo shoga yangu. Tena sasa hivi hakuna tena kuvaa vijola. Umrudishe baba mjengo hapa.
Si ndio hapo sasa? Yaani mshepu wote huo na bado unalaza rejesho. Ila kisu huyu.
Dada, mimi mwenyewe sielewi. Na sijapenda kabisa iwe hivi. Ni ajali tu ya mapenzi. Yaani hata mimi sielewi. Na sikupanga kabisa ili litokee dada.
Yupo mwanaume ambaye moyo wangu ulikuwa ukimsubiri kwa muda mrefu sana, lakini pupa yangu ndio ilifanya tupishane, yeye aende kwa mtu mwingine na mimi niangukie kwenye mikono ya Oswald.
Haya, ni nani huyo mwenzangu? Maana mimi simfahamu. Haya, labda unitajie ili nipate kumuelewa na mimi.
Nikimtaja utahisi kama naanza kuchanganyikiwa.
Sasa nitakusaidiaje bila kumjua? Wewe dada wewe. Jamani, huyu mtoto sijui ana shida gani, sijui amechanganyikiwa huyu.